Wana sababu, wanasema mzungu mgeni wangu akija hapa anataka aulize swali moja mbili tatu wakati wanatembea kwenda chumbani. Watanzania hawajui Kiingereza. Elimu ya Watanzania hoi. Kwa maana hiyo Watanzania hawataweza kuajiriwa. Kwa hiyo falsafa yetu ni kwamba ukichukua swala la tabaka, ukichukua swala la umoja wa taifa, ukichukua swala la ubora wa elimu, Tanzania hatujiandai. Ndio maana tumesema tunabadili mfumo wa elimu. Elimu hata ya darasa la 12 leo halina manufaa sana. Ukienda kwa halmashauri, bahati nzuri mimi kama mbunge nimefanya kazi zote mpaka kwenye wilaya. Mkurugenzi akitaka kuajiri hata mtendaji wa kata leo, barua ya TAMISEMI inasema ni lazima uwe form 4 na miaka miwili ya kozi nyingine. Yaani uwe na kozi ya miaka miwili juu ya form 4. Kwa maana hata form 4 imeanza kupoteza thamani. Kwa hiyo tusipoondoka hapa, vijana wetu hawatakuwa na matumaini kabisa katika dunia ya leo ya ushindani. Kwa hiyo ndio maana tukaja na dhana, kwanza shule ianze kwenye elimu ya awali. Kwa nini tunaanza elimu ya awali? Saikolojia kama Profesa Lwaitama ataielewa. Sina muda wa kuieleza hapa. Inaenda kwenye dhana ya tabula rasa, kichwa cha mtoto, na ndio kuna kipindi mtoto ananasa zaidi. Ni sawa na foundation ya nyumba, msingi wa nyumba. Usipojenga msingi mzuri wa nyumba, huwezi kupandisha gorofa. Kwa hiyo lazima tuwe na foundation, tuende nayo mpaka darasa la 14. Hii iwe sasa ndio elimu ya lazima. Ukichukua Malaysia, ukichukua Indonesia, ukichukua Singapore, tulianza nao miaka 50 iliyopita level moja ya umaskini. Wenzetu leo wanatengeneza magari, wenzetu wanatengeneza makompyuta, wenzetu wanaingia dunia iliyoendelea. Sisi tuko wa pili au watatu kwa umaskini Afrika na duniani. Maana yake nini? Hatujawekeza katika elimu kama wenzetu walivyowekeza. Ndio maana tunasema tutawekeza elimu kwa gharama, tutadumisha umoja na mshikamano wa Tanzania, tutafuta matabaka, lakini tutawafanya vijana wetu wawe competitive, yani waweze kuingia kwenye ulimwengu wa ushindani na wapate ajira.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Wilbrod Slaa, swali linalofuata labda linaweza kuwa gumu kidogo, lakini naomba tu niliulize kwa hekima. Katika kipindi hiki cha kampeni kumekuwa na tuhuma za kampeni kutawaliwa na udini na ukabila. Je, unadhani tuhuma hizi zinakulenga wewe na chama chako? Na kama ni hivyo, unalizungumziaje swala hili? Na kama pia utuambie unadhani linahusiana na nguvu na juhudi za chama chako za kupiga vita ufisadi. Karibu.
Mtangazaji, sijui niseme nini. Hakuna kwanza facts, ukweli haufutwi. Nani Tanzania hajui Dr. Slaa alikuwa padri wa kanisa Katoliki? Yupo. Sasa ukiongea udini wa Dr. Slaa maana yake nini? Kwamba ule upadri wake aufute, historia ya upadri aifute au nini? Unapozungumza udini ni lazima usimame na evidence, ushahidi kwamba Dr. Slaa anahubiri sasa udini. Dr. Slaa ni muumini wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano ibara ya 19 inayosema Tanzania haina dini, watu wake moja moja wana dini zao. Ni jukumu la serikali kusimamia haki ya kila Mtanzania anayeabudu chini ya mti, anayeabudu kwenye mawe, anayeabudu msikitini, anayeabudu kanisani. Kila moja alindwe kuabudu kwa jinsi anavyotaka, alimradi Havunji sheria ya nchi. Ndio katiba inavyosema. Sasa lakini niseme kwamba mimi nimetoka huko vijijini. Kwa taarifa yenu, hii suala la udini liko magazetini na liko huku kwenu. Huko vijijini hakuna mtu anayeuliza udini. Watanzania wanataka mabadiliko. Watanzania hawaendi kumchagua Askofu Slaa, wanamchagua rais wa nchi, na wanajua Slaa ni mtu mwenye msimamo. Na kwa bahati mbaya hivi karibuni wametambua kumbe Slaa naye ni mkali, kwa sababu masuala mengine pale pale jukwani anaomba kura, lakini anawaambia sasa hapa hatutaelewana, kwa sababu mafunzo niliyopata hayakunifundisha kuchenga chenga. Sasa hilo swala la dini mimi nadhani tuwaache tu wale wanaofikiria udini, lakini kwa wale wanaotaka historia, udini wa Dr. Slaa uko wapi? Wakati wa Mwinyi, Dr. Slaa alikuwa katibu wa kamati ya madhehebu ya dini yaliyokuwa yameundwa kwa lengo la kushauriana na serikali. Mara kadhaa mwenyekiti wangu amekuwa marehemu Sheikh Hemed bin Juma, mwenyekiti wa BAKWATA. Wakati mwingine wana alternate mwenyekiti wa TEC, mwenyekiti wa CCT. Sasa ukisema ni udini, maana yake nini? Kwamba alipokuwa anakaa kama katibu kulikuwa na udini? Wakati madhehebu ya dini CCT, TEC na BAKWATA walipoanzisha mjadala kuhusu faculty ya philosophy Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa, nadhani ukienda kwenye file uanzishwaji wa faculty ambayo sina hakika kama baadaye ilifanikiwa kama ilivyokuwa inapangwa, Dr. Slaa ndiye alikuwa katibu wa kamati hiyo kwa niaba ya madhehebu ya dini. Sasa udini maana yake nini? Udini kwa tafsiri sahihi ni ule anayesema mimi ninamchagua fulani kwa sababu ya dini hii basi. Sasa huyu anayesema udini atangaze, aje hadharani kwamba fulani anatangaza udini, lakini vinginevyo ni propaganda za kawaida za kisiasa, na propaganda sisi tumezoea, huwa Dr. Slaa hatishwi sana na mambo ya propaganda.
Asante sana daktari. Kwa bahati mbaya muda wetu unakimbia, nitauliza swali lifuatalo alafu nitafungua mjadala kwa wahusika. Ni siku 8 daktari kabla ya siku ya kupiga kura. Kama Watanzania wakupa ridhaa ya kuwa rais wa 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utahakikishaje kwamba mabadiliko hayo ya kutoka serikali iliyopo kuja serikali nyingine yatafanyika katika hali ya maridhiano bila kuyumbisha nchi? Karibu daktari.
Kwanza niseme mambo ambayo yananikera. Kuyumbishwa kwa nchi hakuwezi kufanywa na chama chochote cha upinzani, kiwe kinatafuta kuingia Ikulu, kiwe kinafanya siasa za kawaida. Chama chochote cha upinzani hakiwezi kuyumbisha nchi. Hakina dola, hakina polisi, hakina FFU, hakina nani. Vurugu katika nchi inaweza kusababishwa na serikali yenyewe au na chama tawala kwa kutumia serikali. Na ninakupa mifano. Leo kwenye mkutano wangu wa Tanga, ustaarabu wa kawaida ni kwamba chama kimoja kinapofanya mkutano, chama kingine hakiendi tena kwa mbwembwe kwenye mkutano huo. Kuna polisi wenzetu wamekuja na mbwembwe zote na sauti kubwa ya nyimbo zao za chama chao, na polisi wamenyamaza. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni uchokozi wa wazi, kwa sababu wanalindwa na serikali. Kwa sababu ingefanyika hilo na CHADEMA, vijana wa CHADEMA wangekamatwa. Kwa sababu ni wa CCM hakuna aliyewakamata. Nilipokuwa Mpanda hivyo hivyo. Sasa niseme tu kwamba Na nimeikemea mara nyingi kwamba vijana wa Chama cha Mapinduzi wameunda kitu kinachoitwa Green Guard. Wamewapeleka kwenye makambi, wamewafundisha kitu wanachoita ukakamavu, ambayo ni mafunzo ya kijeshi kimsingi. Wanatoka kule wanakwenda kupiga wenzao. Na mimi mara nyingi nimesema hawa wanaoenda kupiga wenzao, siku uvumilivu ukiisha na vyama vyote tukaanzisha makundi kama hayo, Tanzania haitakalika. Nikisema hivi wanasema uchochezi, nairudia, haiwezi kuwa uchochezi kwa sababu kuunda chombo kenye sura ya kijeshi ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano. Rais wa nchi ni mwenyekiti wa chama hicho, vijana wake wanaenda kupiga wenzao, taarifa ziko polisi, hakuna anayekamatwa, hakuna anayechukuliwa hatua. Huo ni mwanzo wa kuvuruga nchi. Kwa hiyo kama ni vurugu italetwa na hao. Lakini sisi, mimi nina mikutano sasa, wa leo nafikiri ulikuwa na wa 461. Nilikuwa nimehudhuria semina iliyoitwa na IGP. Nikaahidi mbele ya IGP katika mikutano yangu yote, moja ya ajenda yangu ni kuhubiri amani, ni kuhubiri mshikamano wa nchi, ni kuhubiri mwananchi yoyote wa Tanzania asikatiwe panga wala yeye asikate mwenzake panga, kwa sababu sitaki kwenda Ikulu wananchi wangu wamebaki vilema, na nimefanya hivyo kwenye mikutano yote. Wenzetu wanaenda kueleza tu kwamba tunataka amani. Mimi nimeihubiri mikutano 461 na iko recorded na waandishi wa habari walikuwepo kwenye mkutano yangu. Kwa hiyo nadhani kama kutatokea kitu itatokea kwa wenzetu, lakini sio kwa Chadema.
Tunashukuru kwa unatuhakikishia transition ya amani kama mahubiri yako unavyosema kwenye kampeni. Tunashukuru. Naomba nikushukuru Dr. Slaa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, tunaingia sehemu ya pili ya mdahalo huu, nayo ni kuwaalika nyie kuuliza maswali ya moja kwa moja. Sehemu hii itachukua takriban dakika 60 na baada ya hapo tutampa muda Dr. Slaa aweze kumalizia. Utauliza swali fupi na la moja kwa moja. Nitakukatiza likizidi nusu dakika. Sitapokea ushauri ama mapendekezo hapa. Tunaomba tusiwe na jazba wala kuuliza swali